Kwenye video hii tujifunze kwa nini unafanya kila linaloshauriwa lakini bado haupungui uzito. Unafanya diet ambayo wewe unahisi ni diet, labda kuna mtu kakuelekeza ama kuna sehemu umeona, labda unafunga kula vizuri, hautumii tena labda ugali ama juisi hautumii, lakini bado kila jitihada inagonga mwamba, na hata kama utapungua basi itapungua kwa siku kadhaa, kwa muda kadhaa, tena tatizo linarudi. Pole sana kama unasumbuliwa na hii changamoto. Hii changamoto unaweza ukaitatua kwa vitu mbalimbali, ni mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Aidha kufanya hizo dieting, kufunga labda na kuchagua vyakula kwa usimamizi na uangalizi ambao ni sahihi, unaozingatia taratibu za kiafya, lakini pia unaweza ukahitaji kutumia mitishamba au dawa za asili baadhi kwa ajili ya kubusti labda metabolism. Na kwa nini utumie dawa labda au mitishamba, na ni aina gani ya mitishamba utumie, tutakuwa tunahitaji kabla tutakapokuwa tunataja kwa nini hii changamoto inajitokeza. Sababu ya kwanza ni kiwango cha sukari unachoingiza mwilini. Kiwango cha sukari unachoingiza mwilini. Hii ndo number one target. Na kiwango cha sukari unachoingiza mwilini maana yake ni carbohydrate food zile pale. Kama ni kubwa, kama ni nyingi, hata ufanye nini ni ngumu sana kupungua uzito. Na challenge inakuja ni pale kwenye kufahamu kiwango sahihi cha carbohydrate cha kutumia katika kila chakula. Vyakula ambavyo wewe unaweza ukaona kwamba havina carbohydrate ama unavitumia kwa wingi ukihisi kwamba ni vyakula ambavyo ni salama kwa afya, kama vile labda hizi mbegu mbegu, labda karanga, labda korosho. Hizi ni mbegu mbegu ambazo zinakuwa na kiwango kikubwa cha mafuta, lakini pia zina kalori nyingi sana ndani yake. Kwa hivyo unaweza kuwa unatumia vyakula kama hivi hapa kwa kiwango ambacho wewe unahisi ni salama, lakini kumbe kiwango cha calories ama ile carbohydrate unaingiza mwilini kinakuwa ni kikubwa sana sana kuliko mahitaji ya mwili wako. Kwa hiyo zingatia kutrack ile calorie, kiwango cha calories ama hizo carbohydrate katika kila chakula unachokula. Jambo la pili ni kutokuwepo kwa metabolism. Metabolism ni uwezo wa mwili kuchakata shughuli mbalimbali za mwili, lakini kubwa kabisa ni kutengenezwa kwa nishati mwilini. Nishati inatengenezwa kukiwa tu na carbohydrate ama sukari. Kwa hivyo kama wewe mchakato wako, hii metabolism yako ya mwili iko chini, maana yake hata kiwango cha kuchakatwa kwa hivi carbohydrate ambazo zinaingia mwilini ni mdogo. Kwa hiyo kiwango kubwa cha carbohydrate kikiingia mwilini kinabadilishwa, kinakuwa kwenye muundo wa mafuta ambao ndio yanarundikana maeneo mbalimbali, unakuwa na tumbo kubwa, hivyo uzito unakuwa ni mkubwa. Na hii changamoto ina mara nyingi huwa inajitokeza kwa kama una changamoto ya kwenye thyroid pia, inaitwa hypothyroidism. Yani thyroid hormone inakuwa haizalishwi katika kiwango kinachotakiwa. Ukumbuke kwamba thyroid gland ambayo inazalisha thyroid hormone, thyroxine hormone ndiyo inayohusika na kucontrol metabolism ya mwili. Kwa hiyo pale pakisha kuwa na shida tu lazima upate changamoto za uzito ama kupungua uzito. Kama ikiwa ni hyperthyroidism, una hatari ya kupata uzito kidogo, wakati ikiwa hypo ni rahisi sana kupata tatizo la overweight ama uzito mkubwa. Sababu nyingine inayosababisha jitihada zako zigonge mwamba, unakula sana vyakula vya ambavyo unaviita ni vya afya katika kiwango ambacho sio sahihi. Inakuwa ni too much kiasi kwamba hadi unapita kile kiwango ambacho kinatakiwa. Mfano maparachichi, mbegu mbegu hizi tumezisema, kuna mafuta kama vile olive oil pia yana kalori nyingi sana. Kwa hiyo ukiyatumia too much unaweza ukapata hii changamoto ya kutokupungua. Kitu kingine ni kutokupata usingizi wa kutosha. Very important, kwa sababu usipolala vizuri unavuruga homoni kubwa mbili, tunaita ghrelin ambayo yenyewe inasaidia wewe kupata njaa na kula, alafu tuna leptin ambayo wewe inakutaarifu kwamba bwana tayari umeshashiba. Kwa hiyo zikivurugana, zikipoteza network kwenye swala la ulaji, unakuwa hauna control kabisa. Sababu nyingine ni stress ambayo inasababisha high cortisol. Cortisol ikiwa nyingi itaathiri insulin, utendaji kazi wake, na adrenaline na homoni nyinginezo nyingi. Kwa hiyo ufanyaji kazi wa mwili kabisa unakuwa ni challenge. Hapa unaweza ukatumia Mazoezi sana sana, deep breathing, mazoezi ya kawaida ya kila siku, meditation ama tafakuri vinaweza vikakusaidia sana, na yoga kupunguza stress. Wakati hapa kwenye slow metabolism unaweza ukatumia dawa ambazo zinaweza zikakusaidia kuboost metabolism ya mwili, zile dawa kalikali kama vile zenye miwashi kama vile pilipili. Pilipili inasaidia kuboost metabolism, tangawizi pia inasaidia kuboost metabolism. Chakula ambacho ukikila unatoka jasho kwa sababu tu umekula chakula fulani, ni vyakula ambavyo vina boost metabolism na inabidi uwe unavitumia sana ili kusaidia mwili wako kuchakata kile chakula ambacho kimo mwilini. Lakini pia inaweza ikawa ni matatizo ya afya. Mfano kama tumesema hapo, unaweza ukawa na tatizo la hypothyroidism, lakini pia unaweza ukawa kwa wanawake unaweza ukawa na tatizo inaitwa PCOS, uvimbe katika zile ovaries ambao linakuwa associated moja kwa moja na insulin resistance. Kwa hiyo kama mwanamke una PCOS, uvimbe kwenye ovary, basi kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 80 una hii tatizo la insulin resistance. Na kama una tatizo la insulin resistance, maana yake sukari haichakatwi mwilini, kwa sehemu kubwa ya sukari inabadilishwa na kuwa mafuta. Kwa hivyo nenda ukacheki afya, ukaangalie vitu kama hivi PCOS, thyroidism, thyroid function vinaweza vikatambulika vizuri sana. Hata insulin pia kuna vitu vinaweza vikatumika kutesti ufanisi wake wa utendaji kazi. Lakini pia haufanyi mazoezi inavyotakiwa. Unafanya mazoezi lakini haufanyi yale mazoezi ambayo yanahitajika kwa wewe. Inawezekana wewe kiwango chako cha kalori ambacho unatakiwa upoteze kwa siku ni kikubwa sana, na mazoezi unayofanya hayafikii kile kiwango ambacho unatakiwa kukipoteza. Kwa hiyo ni jambo pia la kuchunguza hilo. Haya yote ili kuyafanikisha lazima ukutane na mtaalamu wa kuelekeze kwa kina. Lakini pia hivi vyakula, unaweza ukawa unakula vyakula ambavyo ndani yake vinakuwa vina sukari nyingi, lakini wewe unakuwa haujui. Mfano, kuna mikate, alafu tuna sausage, alafu tuna tambi. Hivi ni vyakula ambavyo tunavitumia sana, lakini ni mmoja kati ya vyakula vyenye kiwango kikubwa sana cha sukari ndani yake. Kwa hivyo kuwa makini sana unapotumia hivi vyakula. Lakini pia inaweza ikawa ni genetic issue, ni issue ya vinasaba. Wewe umezaliwa hivyo, mwili wako kwenye swala la uchakataji wa sukari lina changamoto na lina encourage sana kuhifadhi excess sugar katika mfumo wa mafuta kuliko kuitumia. Kwa hivyo ni kitu ambacho sio rahisi kupambana nacho. Unachotakiwa kufanya tu ni kwamba ukishakuwa katika hii genetics, ukifall kwenye hili kundi la watu wenye sababisho hili tatizo kulingana na genetics, unapaswa kupunguza zile riski ambazo zinapelekea overweight. Kama hivyo, unatakiwa kuwa very very selective kwenye vyakula vyako, unatakiwa uwe very active pia kwenye mazoezi. Hivyo ndo vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kama issue yako hii inasababishwa sana na hii issue ya genetics ama vinasaba. Mpaka hapo tunafikia mwisho. Hope utakuwa umejifunza jambo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.